Still with the festivities, Kisii Governor Simba Arati led his county officials in spreading the Christmas cheer to patients admitted in both public and private health facilities across the devolved unit. The county boss distributed gifts and other tokens to patients admitted in the health facilities, ensuring they are not left behind as the country and the globe celebrate this year's festive season. This and other stories is in our Christmas goodies wrap.
The Christmas mood was felt across several health facilities in Kisii County as area governor Simba Arati led his team in visiting patients and treating them to goodies and tokens to celebrate Christmas. The move is part of broader efforts to spread love and compassion during this festive season.
To check and wish those ones in hospital well-being and give them gifts for the Christmas. Of course, I've done that. I've seen close to 600 patients in my facility here.
Main issues that I am in here today is to make sure that the Christmas festivities, the holidays between now and January, we want our people to enjoy. We have deployed enough security to manage this situation.
This even as Turkana Governor Jeremiah Lemokurai treated prisoners at Lodwar Prison to goats and other essential items to celebrate Christmas in the correctional facility. The prisoners were urged to observe good behavior and learn technical skills to help them at the point of exit.
Kumbuke kwamba hawako kwa sel, bado kule nje kuna marafiki, kuna viongozi ambao wanawapenda na pia kuna kanisa. Kwa hivyo tulikuja pia kuhakikisha kwamba Christmas kwao imekuwa nzuri.
Leo lengo letu ilikuwa ni ku donate studio Lodwar Prison ambayo itakuja kusaidia inmates wale ambao wako na talanta hapa ndani, na pia our future plan ni kuwa tutakuwa tunawafunza mambo na music production so that wapate hiyo skills.
And more than 1,000 widows in Burumba village in Busia town were given food and non-food items by a charitable foundation as a way of remembering them in this season of giving.
Ukweli wa mambo ni kwamba wajane wamesahaulika, na tungeliomba kwamba hata kama serikali ya kaunti inge come up na kitu ambacho ama kiti ya kusaidia wamama wajane, waweke mipangilio ya kuwafikia wamama wajane na watoto ambao ni mayatima.
Kuna siku mwenye waliita wajane kwa Burumba hapa, lakini leo nimeshukuru kijana yangu, asanti.
Furahi sana kwa hii msaada ambao mmetujalia kutupatia siku ya leo, tusherehekee pamoja na wenzetu. Hatukujua kama tutaweza pia kusherehekea Krismasi.
Finally, Waso Ward Member of County Assembly Kelvin Lemantan spread the festive cheer by distributing foodstuffs to hundreds of elderly persons and others living with disabilities, urging Kenyans to show compassion to the needy and less fortunate during the festive season.
Tunapitia janga la njaa na watu wengi wanaumia kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Kuna wale wanaisalala njaa leo, lakini wewe ukijitolea kupeana ile kidogo uko naye, Mungu pia ataona na utabarikiwa.
Nimekula Christmas sawa, sinaenda kusherehekea na watoto yetu mzuri. MC yetu amefanya, amepatia watu yote chakula.
Walemavu wamenufaika kupata at least kitu watasherehekea nayo. Wengi hawakukuwa nayo, na itawasaidia at least kumudu.
Michael Mondiga for Lunchtime News.